Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Yaani pale Yanga Feisal kifanyike nini ili kusudi arudi? Feisal unasemaje?
Wao mashabiki wangu wameaminishwa kwamba mimi mbaya. Lakini mimi sina tatizo na Yanga, sina tatizo na mashabiki wa Yanga. Najua mashabiki wangu wananipenda sana. Na mimi nawapenda sana. Sina tatizo, lakini akiondoka rais katika club, mimi sasa hivi nafunga mguu wangu hapo naenda zangu. Halipo kaniuzi kwa sababu mimi nampigiaje simu? Haipokelee. Lakini sasa mimi nimekutafuta wewe kama utafute suluhisho, pia unanidharau. Sasa nini? Wao.
Sawa kabisa. Umesikia hiyo kauli? Kwamba ikitokea Ghalib hayupo na GSM yake na Engineer Said wake, narudi mimi saizi nafunga mguu wangu naenda kucheza pale.
Na moja kati ya kitu ambacho sasa hivi hakikubariki ni hicho. Yaani kama kweli Feisal ana mapenzi ya dhati kutoka moyoni mwake kwa ajili ya kuweza kuchezea klabu ya Yanga, basi tukubali kwamba kwa sababu GSM, kumbuka sakata kipindi linaanza, GSM ndio alikuwa mtu wa kwanza kuanza kumwita Feisal kwamba njoo tuzungumze, sema kiasi chochote ambacho unachokitaka, mkataba huu hapa, tutakusajili.
Na mkataba huu hapa tunaongeza dau.
Alafu leo hii unakuja nyuma kwamba GSM akiondoka na rais wake akiweza kuondoka naweza kurudi Yanga. Hivi leo Yanga ambayo imeweza kutengenezwa leo hii, halafu uje uambie kwamba kwa ajili ya Feisal kwamba aondoke GSM, my brother.
Rais aondoke pale.
Sasa Feisal kitu ambacho anachokifanya anajaribu kuaminisha umma kwamba watu ambao ni wabaya na ambao mpaka wamepelekea kuweza kuondoka kwenye klabu ya Yanga mpaka sasa hivi ni kwamba ni GSM na yes.
Ambaye amemleta Aziz Ki kwa hela kubwa, ambaye amemleta Mayele kwa hela kubwa.
GSM ambaye kamleta Aziz Ki. Lakini kumbuka kabla ya hapo Feisal nani ambaye aliweza kumwongezea mkataba kutoka kwenye ile pesa ya milioni 1 na ushe mpaka milioni 4 ni nani?
Ni GSM.
Ilikuwa ni GSM. Kwamba aliona uthamani wake kwamba kwa jinsi ambavyo anavyoonyesha kile kiwango Feisal kimsingi haustahili pesa ya kupokea milioni 1, tutakuongezea mpaka milioni 4.
Unajua unaweza ukafanya jambo ndani ukaonekana kwamba yani kama unatengeneza watu wajue kwamba wewe ni wa faida sana, kumbe unaonekana wa hovyo sana. Sasa wale wanachama wa Yanga, si ndio? Hii kauli wataichukua. Mashabiki wa Yanga hii kauli wataichukua, si ndio? Baada ya kuichukua hii kauli watalilinganisha tu kwamba yani wewe rais ambaye ametuletea Mayele, rais ambaye ametuletea Diarra, rais ambaye ametuletea Baka, rais ambaye ametuletea Aucho, unataka aondoke ili uje wewe ucheze. Nana ni vitu viwili tofauti. Sawa? Niliwahi kuja hapa mara nyingi tumekuwa na ile makala ya anguko ya Cristiano Ronaldo, si ndio? Hatukuiweka ile kwa bahati mbaya. Jinsi ambavyo watu wana nguvu kubwa duniani wanavyotumia mamlaka yao kukuangusha wewe, jinsi ambavyo ulivyo. Mtu mwenye pesa dani muogope sana dunia hii. Yaani mtu akiambia kwamba ana nguvu, ana hela, muogope sana. Kwa sababu anaweza akafanya jambo lolote ambalo wewe huliwezi. Ndio maana leo hii mahakamani ukienda maskini kama mimi, hata kama na haki. Yaani mimi ndo kwa mfano mimi nashindana na bosi yote kigogo na mawe, hata kama na haki. Anasema huyu mbona kuna kosa? Anatafuta kipengele kadogo tu, weka ndani huyo poyo, hana msukuma hajui chochote huyu. Weka ndani akajifunze. Unaona? Kwa sababu ya kutengeneza, ya kujaribu kulinganisha, yani mlima mgumu unataka upande. Huwezi. Leo hii Cristiano Ronaldo ana haso sana. Anataka arudi wapi? Kucheza Ulaya, si ndio? Timu hazimuitaki. Yaani hazimtaki, sio kwamba hana kiwango. Kiwango anacho.
Kiwango anacho, lakini mpango.
Hawamtaki sasa. Yaani mpaka utaanguka tu chini, si ndio? Hata Feisal anachokifanya hapa ni kugombana na watu ambao hataweza kufanyaje? Kuwashinda kwa vyovyote vile. Yaani yule Ghalib nje na pesa zake, nje na maisha yake, huwezi ukasema eti Ghalib leo anashindana na Feisal. Ni itakuwa ni maajabu makubwa kwamba Ghalib na hela zake eti anashindana na Feisal. Itakuwa ni uongo mkubwa sana. Huyu jamaa atakachokifanya ni kufanya maamuzi tu kwamba huyu dogo si anafanya hivi. Haya, tuone kama atafika wapi, si ndio? Mfanyeni atakachokifanya, si ndio? Mwacheni azungumze, lakini mpaka amalize miaka yake miwili ndo acheze. Simple kabisa. Unamaliza miaka miwili, sawa? Unaanza kujirudi kwenye soka sasa. Hapo sasa itabidi sasa Feisal kama kweli yuko serious akalalie kwa nani? Kwa Mo, si ndio? Kwa Mo au kwa bosi yote ambaye ana hela. Tutengeneze ile battle la mabosi wawili wapingane. Kwa sababu hata saizi Feisal sio yule. Yaani unafikiri huyu Feisal sio yeye. Feisal anazungumza, kuna watu wako nyuma.
Kuna watu nyuma yake.
Naona hata kauli ya kusema kwamba nataka rais aondoke pale sio Feisal yule. Yule yeye anatimiza yale ambayo ameambiwa kwamba kanunue kipindi redioni pale.
Kuna mwamba mmoja yuko nyuma yake.
Hiki kipindi kimenunuliwa tu. Kanunue kipindi redioni pale. Watakusikiliza, wape pesa. Wale si waandishi wa habari, ile si taasisi inataka hela, wape milioni kadhaa, kazungumze kitu fulani. Naona Feisal anakuja kweli mbele ya waandishi wa habari anasema bwana, nataka rais aondoke mimi nirudi Yanga. Simple kabisa. Watu washalipwa hela yake, washafanya na wewe interview, anakuja anaongea kwamba nataka rais afanye aondoke Yanga. Naona rais na yeye nani mashabiki wa kawaida wale ambao ni mashabiki wa hiyo timu ambao wanaona kabisa jambo hili litakuwa vizuri, wanasimama na wewe. Wanaona kabisa kwamba Feisal mbona yuko sahihi, aondoke. Mimi nakwambia Dan, hili jambo tulizungumza kipindi kile kabla ya mechi ya Yanga, nakumbuka? Tukazungumza kwamba Feisal anataka achangiwe, si ndio? Naona Jumamosi Yanga anacheza. Jumamosi Yanga anacheza.
Tena
Feisal kaja na tension nyingine hii. Naona maisha yako hivyo. Mtu katengenezwa tukashalipwa pesa kwamba nenda kazungumza kitu fulani. Hii ni vita ya kisiasa na sio vita ya nanili ya mpira tena.
Vita ya kisiasa hii.
Alizungumza meya mmoja juzi hapa, nikaisoma nanili speech yake, ameshazungumza na akazungumza hivyo. Kwa hiyo Feisal saizi hazungumzi kama mchezaji. Anazungumza kama mwanasiasa, anazungumza kama mwanaharakati, anazungumza kama mtu ambaye anasupport makampuni ya watu na watu wenye hela zako nyuma ambao wanamlipa.
Mwanaharakati.
Unamwambia bwana, huyu jamaa ashaliteka soka la Tanzania saizi. Saizi jamaa ana hela, anafanya anachokitaka. Tuanze kumtoa uaminifu kwa watu. Siku zote Dani, mtu ambaye anaanza kukuangusha ni mtu wa karibu yako. Unaona? Hata anguko la Cristiano Ronaldo kuna Wayne Rooney nyuma yake, kuna Jorge Mendes nyuma yake, watu ambao walikuwa ni wa karibu sana, ambao yani siri zake zote, hata kama atembea na mpenzi fulani atamwambia kwamba mimi leo nimetoka na dada fulani, nimetoka na dada fulani, au wao wanatumiwa kwamba ili kusudi tukuangushe, tumwangushe Dani hapa. Watu wako wa karibu. Naona hawatakuja watu kwangu mimi. Sasa wewe Yohana, wewe uko karibu sana na Dani. Fanya kitu, nataka tumwangushe. Kwa hiyo haya mambo Dani hayahitaji hasira sana. Naona tumekwambia ngoja kesho Yanga si anacheza. Kesho kutwa Yanga si anacheza.
Kesho kutwa anacheza Jumamosi.
Anacheza kesho kutwa, si ndio? Feisal atakaa kimya kwanza.
Baada ya hapo atasubia mechi ya fainali ya Azam.
Mechi ya atakaa kimya kwanza ya mechi ya finali ya Azam.
Azam tarehe 12.
Feisal atakuja na jambo lake. Naona? Sio, yani sio kwamba ni kwa bahati mbaya.
Weka hiyo, wewe weka hiyo msikilizaji. Yaani msikilizaji aweke kwa sababu gani? Tulianza kwenye sakata la Yanga na Azam.
Yanga na Azam.
Baada ya Yanga na Azam ikaja Yanga na Simba.
Yanga na Simba.
Akaja Yanga na Dodoma Jiji.
Na Dodoma Jiji.
Yanga na Dodoma Jiji, Yanga na Marumo Gallants.
Na Marumo Gallants zote mbili.
Zote mbili. Yanga na Marumo Gallants imeisha. Amekuja Yanga na USM Alger.
Semaje.
Ameanza mechi ya kwanza, mechi ya pili.
Kwa hiyo Dani, msikilizaji anayetusikiliza saa hizi anaweza tukamchanganya kwa vitu vingi sana. Lakini katika uhalisia ni kwamba mimi nataka tu kuzungumza kitu kimoja kwamba hata kwenye maisha yetu ya kawaida Dani, ambao kabisa tuko kule tunategemea kilimo, tuwaheshimu sana watu wenye hela kwenye hii dunia. Yaani mtu ambaye ana mamlaka, ana pesa, yaani anaweza akaugeuza ukawa kichaa, yaani ukawa kichaa kabisa.
Sana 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 sana.
Mimi na wewe leo tunaonekana tuna mioyo mizuri sana Dani. Tukikutana kule, yule poa ana moyo mzuri sana, yule Dani ana moyo mzuri sana, anasaidia sana watu. Itokee tu ghafla pa tushakuwa mabilionea. Ndio tutajua mioyo yetu ikoje. Ndio tutajua mioyo.